Naitwa Eden Ndunguru, ni mzaliwa wa Mbuji wilayani Mbinga mkoani Ruvuma. Mwaka 2006 nilihitimu elimu yangu ya msingi katika shule ya Mbuji. Nilifanikiwa kufaulu masomo yangu katika shule ya upili ya Langilo iliyopo wilayani Mbinga. Baba yangu Mzee Gamalieli Ndunguru alikuwa ni katibu kata wa Langilo. Hivyo basi nilifurahi sana kuona naenda kuishi na wazazi wangu huko Langilo. Maana Mbuji niliishi kwa bibi yangu na babu yangu. Mwaka 2007 nikapeleka kuanza elimu ya sekondari. Wao walizoea sana kutuita Njuka au Form Nyoya. Nilipokewa vizuri shuleni pale, kwani mazingira yalikuwa mazuri sana. Palikuwa na bustani iliyotengwa na iliandikwa kwa lugha ya Kiingereza, yani Eden Garden. Pembeni kidogo palikuwa na miti ya matunda fulani hivi, sio huwa tunayaita mapeaches. Sijui nyie mnayahitaji. Shule ilizungukwa na miti mingi sana kiasi kwamba ukiwa mbali huoni majengo. Wakati nashangaa vile, nilisikia sauti ya baba yangu ikiniamuru kwamba tuingie ofisini kwa mkuu wa shule. Siku hiyo mimi nilivalia shati jeupe, lilikuwa jeupe pe, na suruali ya kijani kibichi, chini nilipiga wanchoma kumoyo. Nilipewa maelekezo na mkuu, kisha nikaoneshwa darasa ninalotakiwa kuingia. Bila hiana nikachukua begi langu la mkanda mmoja nikaingia darasani. Nilipokewa na mwanafunzi wa kike alionekana kasharipoti muda mrefu na ni mwenyeji pale darasani, kwani alionekana ni mchangamfu kupita kiasi. Nilipoketi tu akaniuliza, unaitwa nani? Nami nikamjibu, kwani na wewe unaitwa nani? Wa Tanzania bwana. Mtu unaulizwa na wewe unauliza, sijui mkoje, alisikika huku akisema. Okay, naitwa Eden Ndunguru, nilimjibu ili kumpa furaha. Je, mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Neema Ndimbo. Karibu sana, sisi sote ni wamoja, so tupendane. Lakini una jina zuri mpaka nimelipenda. Niliamua kuguna, lakini na mimi nikamwambia, mbona hata wewe una jina zuri? Sawa, nashukuru, nikamjibu. Mara ghafla aliingia mwanafunzi mmoja, alikuwa na sura mbaya na alionekana mkorofi sana, na hata alipoingia darasani, darasa lilikaa kimya mpaka nikajiuliza atakuwa mwalimu nini? Lakini kwa nini avae nguo ya shule? Akaja moja kwa moja usawa wangu na kuniuliza, na nikakwambia ukae hapa. Nikamjibu kwa oga na ugeni, ni Neema. Haya, toka, nenda nje alafu uingie darasani usalimie, aliniamuru. Halafu Ditram, sio vizuri, kwa nini unakuwa mkorofi mpaka kwa wageni? Alisikika Neema akinitetea. Alimkata jicho kali, Neema ikabidi anyamaze tu. Tukiwa katika mabishano, mwalimu aliingia darasani, sote tukanyanyuka na kumsalimu mwalimu. My name is Sir Kiando, so today I will learning English language, alisikika akiongea lugha ya ambayo kwangu ilikuwa ni mtihani kuijua. Aliendelea kutaka kujua kila mwanafunzi ataje jina lake ili tuweze kufahamiana. Katika upande mwingine ambao madam alikuwa wakizungumza ofisini, walikuwa na madam ofisi ya walimu. Madam, sitaki kuamini ujue kuna mwanafunzi mgeni kama ana wiki hivi, unajua anaelewa mpaka na kila anajikuta tunampenda sana kwa uelewa wake. Hao walikuwa Madam Selina na Madam Happy wakipashana habari za mwanafunzi mgeni. Yaani toka nianze kufundisha Parangilo sijawahi kukutana na mwanafunzi mwenye akili kama yeye. Yupi huyo? Anaitwa Eden, yuko form 1. Aha, nikahensa fulani hivi, kana sura iliyochongoka kama Kanyarwanda, halafu kapua kake kamechongoka, mdomo wake kama ameachia hivi, akitembea dakika mbili kanajifuta, katana shati fulani hivi. Aliongea Madam Happy wakati huku akiacha tabasamu. Huyo huyo, lakini mbona kama unamchambua sana mtoto wa watu hivyo? Unajua nini Selina? Nakapenda kale katoto, acha tu. He, unamaanisha nini? Tuyaache shoga. Tupo ofisini, tukitoka tutakupa mchapo wa Saa Amiri na Madam Yasinta. Nikupe ubuyu, achana na kale katoto katanipa kesi tu bure. Alimaliza kwa kusema Madam Happy. Alionekana mchaluko hata kuongea kwake. Baada ya mwaka mmoja kupita, Nikiwa kidato cha pili, ilikuwa yapata saa 10 alasiri, nikijisomea somo la physics kwenye topic ya acceleration. Nikiwa chumbani nilikuwa nimelala kifudifudi. Nilihisi kama napata raha fulani hivi ambao mwanaume yeyote anajua. Mbona najihisi kitu fulani hivi? Papo hapo akili yangu ikahama kutafakari juu ya jambo hili. Mara nikasikia nikiitwa nje. Eden! Ilikuwa ni sauti ya Neema Ndimbo, kwani mara nyingi huwa tunafanya group discussion na huja na wenzie kujisomea kwetu, lakini kwa hisia niliyoona yuko peke yake. Nom, niliitika. Nikajua haupo, nikadhani umeenda mpirani. Mimi leo nimekuja peke yangu, kina Hawa na Mariam na George leo wamesema hawaji, basi nifungulie. Niliona aibu kufungua kwa sababu nilikuwa na bukta, na ile hali niliyokumbana nayo ilisababisha Eden mdogo muda wote awe na hasira. Kwa bahati nzuri au mbaya, nilijaliwa.
Nashukuru kwa wewe uliye subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.